Hujambo mtazamaji wa UoI TV, bila shaka umekuwa na siku njema. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika dakika zisizopungua 15 za taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari kemkem, ikiwemo habari za UoI Insight, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, bila kusahau msamiati wa leo. Msomaji wako wa siku hii ya leo ni mimi Flora Godfrey. Na miongoni mwa yale tuliokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na viongozi wapya klabu ya waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa waapishwa huku wakiahidi kutekeleza yale yote walioahidi wakati wa kampeni. Rais Joe Biden afungua mkutano wa kuwaleta pamoja viongozi wa nchi 34 kujadili masuala muhimu yanayohusu kanda hiyo. Na katika michezo na burudani, wadau wa michezo wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa mitazamo yao kuhusu mwenendo wa timu ya taifa ya Tanzania katika kufuzu kombe la mataifa AFCON. Na sasa mtazamaji, ni kuwekea yote hadharani, tukianza na UoI Inside. Zoezi la uchaguzi wa viongozi klabu ya wanahabari Press Club Chuo Kikuu cha Iringa limetamatishwa mara baada ya viongozi hao kuapishwa, akiwemo mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mtunza fedha. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na mwandishi wetu Melkion Kaspar.
Mimi Thomas Mgeyekwa naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti klabu ya.
Ni majira ya saa 6 za mchana katika kitivo cha sheria ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Zoezi la uapisho wa viongozi waliochaguliwa wiki iliyopita wakila kiapo mbele ya msimamizi wa uchaguzi huo Wakili Judith Kawa. Na baada ya uapisho huo, mwenyekiti wa Press Club Bwana Thomas Thomas amesema kwa sasa muda wa siasa umekwisha na sasa kilichobaki ni utekelezaji wa yale yote walioyaahidi wakati wa zoezi la kampeni.
Niseme tu wakati wa siasa umeisha, sasa ni rasmi tunaenda kuifanya kazi ambayo iliwafanya wapiga kura wetu waweze kutuchagua. Kipaumbele cha kwanza katika utendaji wa uongozi wangu ni swala la kielimu. Masuala ya kielimu nitayaweka mbele zaidi kuliko vipaumbele vingine. Kama nilivyokuwa nikiongea na watu waliniuliza pia swali kama hilo, nikawajibu kwamba uongozi nitakao ingia nao, swala nitakaloanza nalo ni swala la kielimu.
Wakizungumza na UoI TV, wanafunzi wa idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wameonyesha kuwa na imani kubwa na viongozi, huku wakiwaomba utekelezaji wa yote walioahidi wakati wa kampeni.
Kwa upande wangu mimi naona viongozi waliochaguliwa watakuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa mwenyekiti Mr. Thomas Thomas, alishawahi pia kuwa mwenyekiti wa darasa. Kutokana na uzoefu wake na imani ni mtu mstaarabu, afu huwa anapenda kustiki kwenye vitu ambavyo alivyoviongea. Kwa naamini atafanya kitu bora.
Nina imani nao sana hawa viongozi ambao wamechaguliwa, ukianzia ngazi ya mwenyekiti, wasaidizi wake, pia mhazini. Tuna imani nao watafanya vizuri kwa sababu wamesubutu, wataweza kufanya kwa sababu ni sehemu ya uongozi, watakabiliana na changamoto mbalimbali. Lakini pia ukiachana na usubutu wao na kuweza, kitu ambacho tunatarajia ama tuna imani wataanza kukifanyia kazi ni kuhusu masuala ya newsroom. Kompyuta tunazo kama wanafunzi wa idara hii, lakini pia tunahitaji ziongezeke ili wanafunzi tupate kusoma kwa vitendo.
Matarajio yangu kwa viongozi wapya wa Press Club, natarajia kwamba ule uongozi uliopita kuna vitu ulikuwa umeweza kuvifanya na haukumalizia. Sasa natarajia kwamba viongozi ambao wapo sasa hivi watakuja kuvimalizia vile vitu ambavyo uongozi uliopita hawakumalizia, lakini pia watafanya vitu vingine vipya vikubwa zaidi ya vilivyofanywa na uongozi uliopita.
Zoezi la uapishaji wa viongozi wa Press Club kwa nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mweka hazina limetamatika katika viunga hivi vya sheria, na hapa ndipo mahali ambapo uapisho ulifanyika. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Melkion Kaspar, UoI TV.
Shukran sana Melkion Kaspar kwa taarifa hiyo. Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia Wizara ya Afya wametoa vifaa vya usafi kwa lengo la kuhakikisha afya za wanafunzi zinakuwa salama. Miongoni mwa vifaa vilivyotolewa ni pamoja na ndoo na mapipa ya kuhifadhia takataka. Taarifa zaidi na Shose Romaldi.
Akizungumza na UoI TV, Waziri wa Afya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Emmanuel Karinga, ameeleza idadi ya vifaa vya usafi walivyovitoa huku wakiwataka wanafunzi kutunza vifaa hivyo.
Kwanza hizo dustbin maana yake sio kwamba zipo hizo hizo tano. Hizo ni kama tumeongezea tu, kwa sababu tunaponunua hizo maana kuna dustbin ambazo zilishakuwepo. Kwa hiyo maeneo kama hayo maana yake ni kwamba tunachokifanya ni kuna nyingine ambazo zinakuwa zimechakaa. Unaweza sasa zilizochakaa zile maana yake zinakuwa sana sana ni kuwashauri tu utawala, kwa sababu sisi tumenunua kulingana na uwezo wetu wa kibajeti. Tungeweza kununua kila sehemu. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba hapo tulipofanya tume play part yetu kwa maana ya kuangalia mahitaji yale ya haraka, kwa sababu lengo ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Kwa hizo sehemu ambazo bado tunashauriana na management nao waongeze kwa upande wao.
Nao baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameishukuru serikali ya wanafunzi kwa kutoa vifaa hivyo, kwani ni vya muhimu kwao na vitazidi kuimarisha afya zao.
Pia ndoo za maji zinasaidia pale mtu akisafisha choo, atasaidia kuondoa ule uchafu ambao ulikuwepo, na hivyo itafanya vyoo vibaki katika hali ya usalama.
Kitu muhimu sana kwa mwanadamu yoyote. Kwa kuhusu swala ya kununua ndoo na dustbin itatusaidia sana katika nini, kutunza mazingira. Kwa hiyo kwangu mimi nipende kuwapongeza serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kwa kutuletea hizo dustbin pamoja na ndoo kwa ajili ya ndoo za chooni.
Na mtazamaji wa UoI TV, taarifa ya Shose Romali ndiyo inayotamatisha UoI Inside. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Gladness Kusaga atakuwa akitufungia duka siku ya leo kwa kutupitisha katika habari za biashara na uchumi.
Wanafunzi wa idara ya maendeleo ya jamii Chuo Kikuu cha Iringa wanatarajia kufanya maonyesho ya ujasiriamali siku ya Jumatatu ya Juni 13 mwaka huu, yakiwa na lengo la kuandaa vijana wa idara hiyo kupambana na tatizo la ukosefu wa ajira pindi wamalizapo masomo yao. Taarifa ya maonyesho hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya ujasiriamali wa idara hiyo Haji Mbawala wakati akizungumza na UoI TV. Haji amesema lengo la maonyesho hayo ni kuangalia matokeo ya namna walivyoelewa yale wanayojifunza darasani, huku wakiwakaribisha watu wote katika maonyesho hayo.
Lengo la maonyesho haya ni kuweza kufanya kwa vitendo yale tuliyojifunza darasani katika somo la ujasiriamali. Tunajua mtaani kumekuwa na changamoto za ajira, hivyo somo la ujasiriamali tumejifunza kwa ajili ya kutusaidia wanafunzi mara baada ya kuhitimu masomo yetu hapa chuo kwenda kufanyia kazi kile tulichojifunza. Kwa hivyo tunategemea kutakuwa na bidhaa mbalimbali ambazo zimeandaliwa kwa mikono pamoja na huduma nyingine, sababu pia kuna services, yani huduma ambazo hazishikiki zinatolewa na wanafunzi hawa. Pia nipende kutoa tu rai kwa watu wote wa chuo hiki waweze kufika kwa wingi, na kwani ni maonyesho mazuri of course, na vitakuwepo vitu ambavyo ni very affordable.
Sanjari na hayo, washiriki na wanakamati wa maandalizi ya maonyesho hayo wamesisitiza kuwa elimu hiyo wanayoipata itawasaidia kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
Lengo kubwa la maonyesho haya ni kuwa inspire vijana hasa walioko mtaani, waache kufikiria tu kuajiriwa, wajue kwamba kuna kazi nyingi sana za kufanya mtaani. Wanaweza wakajiajiri pia wao kupitia shughuli ndogo ndogo ambazo wanazifanya, lakini pia ubunifu ambao wanaofanya vijana juu ya kazi mbalimbali, utengenezaji wa bidhaa na maonesho na vitu kama hivyo. So inapunguza hata wimbi la vijana kukosa ajira mtaani.
Ni kawaida wanafunzi kujifunza mafunzo kwa vitendo wanapokuwa vyuoni. Na hapa nipo Kiota Hub ambapo yatafanyikia maonyesho ya bidhaa za wanafunzi wa maendeleo ya jamii siku ya Jumatatu asubuhi. Nikiripoti kutoka viunga hivi vya Kiota Hub, mimi ni Gladness Kusaga wa UoI TV.
Ni Gladness Kusaga ambaye ametoka kutufungia duka siku ya leo kwa kutupasha habari za biashara na uchumi.
Na ikiwa ndio kwanza unaungana nasi, hii ni UoI TV habari na bado tunazidi kulonga kidigitali na wewe. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa zitakazoletwa na Upendo Mudo.
Rais wa Ubelgiji Philippe ameendelea na ziara yake ya wiki moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku akilihutubia bunge la nchi hiyo. Mfalme Philippe aliwasili nchini Kongo akiwa na mke wake Malkia Mathilde na waziri mkuu wa nchi hiyo kwa ziara ya wiki moja. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Rais wa Kongo amesema lengo la ziara hiyo ni kudumisha ushirikiano na Ubelgiji. Katika tukio la kihistoria, Mfalme Philippe wa Ubelgiji amekabidhi kazi ya sanaa ya kwanza katika kazi zaidi ya 80,000 zilizochukuliwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wa ukoloni. Kazi hiyo imeonyeshwa kwa mara ya kwanza na mfalme pamoja na rais wa Kongo Felix Tshisekedi katika makumbusho ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kazi hiyo imekuwa ikishikiliwa kwa miongo kadhaa katika makumbusho ya kifalme ya Ubelgiji. Sambamba na hilo, Mfalme Philippe amemtunuku nishani ya heshima juu ya manusura pekee aliyeshiriki vita ya pili ya dunia, Corporal Albert Kunyuku, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 100. Kunyuku alipigana huko Burma wakati wa vita ya pili ya dunia kwa niaba ya Ubelgiji. Mfalme huyo wa Ubelgiji yupo nchini Kongo kwa ziara ya kihistoria na ameanza urejeshaji wa vitu vya kale vilivyoporwa wakati wa utawala wa Mfalme Leopold wa Pili. Rais Joe Biden amefungua mkutano na kuwaleta pamoja viongozi wa nchi 34 wa mabara ya Amerika kujadili masuala muhimu yanayohusu kanda hiyo, huku baadhi ya marais wa nchi za Amerika ya Kati na Kusini wakisusia mkutano huo unaofanyika mjini Los Angeles. Akizungumza kando ya mkutano na wakuu wa biashara na wanawake wajasiriamali, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amesema kwamba wawekezaji kukabiliana na uhamiaji katika nchi za Amerika ya Kati umeweza kuchangisha dola bilioni 3.2 kutoka makampuni makubwa ya biashara. Mkutano huo wa mabara ya Amerika umegubikwa na utata, kwani mwenyeji wake Marekani ameamua kutozialika Cuba na Venezuela, ikisisitiza kwamba huu ni mkutano wa mataifa yanayofuata mfumo wa demokrasia. Kutokana na hayo, Rais wa Mexico ameamua kuhususia pamoja na wenzake wa Bolivia.
Diría que la relación bilateral que tenemos con
Ninachoweza kusema ni kwamba uhusiano wetu na Marekani ni mzuri kwa hakika na ni uhusiano ambao tuna maelewano ya wazi. Rais wetu ameridhika na Rais Joe Biden kutembelea Washington mwezi ujao.
Asante sana Upendo Mudo kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate tangazo fupi, tukirejea tutaelekea uwanjani ambapo mwanamichezo wetu Sport Lady Margaret Grayson atakuwa akitupitisha katika habari za michezo na burudani.
Akizungumza na kamera ya UoI TV, katibu wa Wizara ya Michezo Chuo Kikuu cha Iringa, Badru Kimaro, amesema kutokana na mwenendo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kushindwa kupata alama yoyote nyumbani dhidi ya Algeria, bado timu hiyo ina nafasi ya kufuzu mashindano ya AFCON yatakayofanyika mwakani kule nchini Ivory Coast.
Kila kitu kina mipango. Naamini kama wamejipanga kwa ajili ya kuja ku qualify au kwenda kufanya jitihada zozote kuelekea hiyo tournament, naamini watafanikiwa. Wamepoteza mechi moja wakiwa wamesuluhu mechi moja, haimaanishi kwamba hawana uwezo wa kwenda mbele zaidi. Wanachotazamia sasa hivi ni kuelekea mechi yao inayofuata dhidi ya Uganda ambao watakuwa ugenini kama sijakosea. Hiyo mechi itakuwa ni mechi tough.
Mechi ambayo ina ushindani, lakini tunachoamini sisi na wanachoamini Watanzania wengine ni kwamba watafuzu.
Sambamba na hayo, baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameonyesha bado wanayo matumaini na wachezaji wa timu ya Tanzania Taifa Stars.
Kwa mimi ninavyoiona ipo nafasi ya pili, kwa sababu ukiangalia kocha kweli amepambana kuita vijana wanaojituma na ambao wenye uwezo kidogo katika timu zao, hata ukiangalia.
Kwa sababu kwa sasa hivi tumepoteza, tunaweza tukasema na hiyo tunaweza kusema tumepoteza kwa sababu yawezekana makocha wetu au wachezaji tulikuwa hatujajipanga vizuri zaidi.
Mara baada ya kuweza kusikia maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu timu ya taifa ya Tanzania juu ya ushiriki wa mashindano ya kitaifa, nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Margaret Grayson wa UoI TV.
Huyo alikuwa ni mwanamichezo wetu Sport Lady Margaret Grayson akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Nyumba yoyote hujengwa na mapambo tofauti tofauti. Hivyo pia katika lugha ya Kiswahili kuna maneno ambayo yanapamba lugha ya Kiswahili ambayo tunaiita msamiati. Leo katika kipengele cha msamiati wa leo tumekuletea neno taradadi. Neno taradadi limekuwa na ukakasi, wengine wanalitumia kama sawasawa au mambo kwenda vizuri. Ila kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA wametueleza neno taradadi ni kuwa na wasiwasi kwa kutekeleza jambo fulani kwa sababu ya kulitilia shaka ama kusitasita. Na kwa sasa tuungane na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa akitunga sentensi kutokana na neno taradadi.
Kwa jina naitwa Isabel Lawrence Mzava, naenda kutunga sentensi kwa kutumia neno taradadi. Siku ya kwanza kupita Mlima Kitonga nilitaradadi.
Moses alitaradadi aliponyimwa namba na Eliza. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha msamiati wa leo. Tuungane tena kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati taradadi. Mtazamaji wa UoI TV, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram at UoI Television. Ulikuwa nami Flora Godfrey. Nikutakie weekend njema. UoI TV, tulonge kidigitali.